Tujitakase, tujitakase, tujitakase. Biblia inasema kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo yeye, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Ibilisi ameshindwa, mauti imeshindwa, ufukara imeshindwa, kansa imeshindwa, kutoolewa kumeshindwa, kwa kuwa Biblia inasema vyote vilivyo vyema na karama nzuri zimetoka kwa Mungu, yule Mungu ambaye habadiliki na kivuli chake hakigeuki. Biblia inasema Mungu ndio kimbilio letu na nguvu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. So kuna mateso unayopitia sasa, Mungu ndio msaada wetu, yeye ndio taa ya miguu yetu, yeye ndio mwanga wa njia zetu. Na kwa taarifa yako, sisi ndio chumvi ya ulimwengu. Kwa taarifa yako, sisi ndio taa, tunafaa tukae juu tung'ae. Kwa taarifa yako, sisi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa. Sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa sisi tutapiga wafalme, kwa sisi tutapiga mataifa, kwa sisi tutapiga farasi na mpanda farasi, kwa sisi tutapiga waendeshaji magari na magari yao. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu. Sema, natakasa anga yangu kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu. Kama una mtoto anza kumtakasa pia. Kama una biashara sema natakasa chochote ambacho kinanusu mimi, namtakasa mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, natakasa biashara yangu, natakasa huduma yangu, natakasa mtoto wangu, natakasa chochote ambacho kinanusu mimi kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakasa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Anza kutakasa anga yako, anza kutakasa mwili wako. Sema natakasa nafsi yangu, natakasa mwili wangu, natakasa roho yangu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa. Ukitakasa sasa, unaanza kuomba msamaha. Sasa unaanza kuomba msamaha, ndo maombi yako sasa yakubaliki na Mungu, maana maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Anza kuomba msamaha, sema Baba, naomba msamaha kwa yale nimeyatenda kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha Baba kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa ajili ya mke wangu na familia yake. Naomba msamaha kwa ajili ya biashara yangu. Naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu. Naomba msamaha kwa ajili ya uzazi wangu. Naomba msamaha Baba. Anza kuomba msamaha. Anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha. Biblia inasema Baba, usifunge macho yako, Baba uyasikie maombi yako tunapoomba rehema. Anza kuomba msamaha. Tazama, yeye ndio Baba ambaye anafuta dhambi yetu kwa ajili yake mwenyewe. Anza kuomba msamaha, anza kuomba msamaha. Ikiwa mtu akiwa ndani ya Yesu, tazama ya kale yamekwisha, amekuwa chombo kipya. Anza kuomba msamaha kwa damu ya Yesu. Omba msamaha ukijitakasa, omba msamaha ukijitakasa. Omba msamaha. Ukiomba msamaha sasa unaanza kujiintroduce sasa. Unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unaomba kwa nguvu, unaomba kama mtu kwa wakati wake, unaomba kama mtu aliyetumwa na Mungu. Tazama mwana wa Adamu amekuja naye ametupa akili. Tazama umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Tazama wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Tazama wewe leo umekuwa boma, umekuwa mji wenye boma, umekuwa ukuta wa shaba, umekuwa nguzo ya chuma. Utatawala mataifa na wote waliokuwa ndani yake, utatawala wafalme. Anza sasa kujiintroduce kama mwana wa Mungu. Sema imeandikwa mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa mimi ni mtu kwa wakati wangu. Imeandikwa mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Imeandikwa I am the anointed one of God. Anza sasa kukamata anga. Sema naikamata anga kwa damu ya mwana kondoo, naikamata nchi kwa damu ya Yesu, naikamata bahari na mashimo yake kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa nitakipendua, nitakipendua nacho kitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, nami nitampea kwa damu ya Yesu. Anza kuikamata anga, ikamate nchi, ikamate bahari kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Damu ya Yesu nao akamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, na neno la ushuhuda wao imeandikwa, alipigwa kwa ajili yetu, akachubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Imeandikwa, kumbukeni rehema zake alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati, ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Anza kukamata anga kwa damu ya Yesu, kamata bahari na mashimo yake, kamata mapori, kamata kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, ili aje atawale anga, ndege wa angani, atawale samaki wa baharini, atawale vyote vilivyo kwenye nchi. Anza sasa kukamata sasa, kamata kwa damu ya Yesu. Nataka tuvunje, tuvunje, tupendue, pindue kila madhabahu yote, tuvunje vunje, tuharibu. Biblia inasema bomoeni, bomoeni mpaka misingini. Nataka tuvunje, nataka tukipendue pale akapo shetani kwenye maisha yako. Nataka upendue kiti chake cha enzi, nataka ukivunje vunje kwa damu mwanakondoo, nataka ukisambaratishe, nataka tukiufyekele mbali kwa damu, nataka ukisage sage, maana imeandikwa umepatiwa mikono ya chuma, ndio maana Na ndivyo maisha yako yalivyo. Imeandikwa umepewa mamlaka, imeandikwa utamseta mwananyoka, utamkanyaga kanyaga mwana simba. Imeandikwa nimeleta uadui kati yako na mwanamke na uzao mwanamke, uzao mwanamke utakuponda kichwa. Nataka tuponde kila madhabahu iliyosimama juu yako, kila madhabahu iliyosimama juu ya maisha yako, nataka tuvunje, tuharibu, tuponde vipande vipande. Anza kuvunja kwa mamlaka, sema naachia moto damu ya Yesu, nateketeza, nateketeza kila madhabahu. Imeandikwa vunja mahali pao pa kuabudiwa, imeandikwa teketeza kabisa sanamu zao, imeandikwa vunja vunja miti zao za Ashera. Anza kuvunja madhabahu zao, madhabahu za magonjwa, ponda vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Madhabahu za mababu wa ukoo nazivunja, madhabahu za wakuu wa anga nazivunja kwa damu ya Yesu. Anza kuvunja sasa, anza kupasua pasua, anza kufyeka fyeka, anza kuangamiza, anza kuponda kila silaha, anza kuvunjilia mbali. Kwa kweli siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapozuia, mpaka wakati atakapoondolewa. Anza kuyaondoa hayo madhabahu ya ukoo, anza kuyavunja vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, tunavaa mamlaka ingawaje tuko mbali mwilini, lakini tuko pamoja rohoni. Imeandikwa, ikiwa watu wako ulioita kwa jina lako wakinyenyekea na kuacha dhambi zao na kutafuta uso wako kutoka mbinguni, utawasikia nawe utawaponya na nchi yao. Imeandikwa, umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote ibilisi. Tunavaa mamlaka kwa damu ya Yesu, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Na vunja vunja kila madhabahu iliyosimama juu yangu, na pasua pasua kila madhabahu iliyosimama juu ya ndoa yangu, na pasua pasua kila madhabahu iliyokaa juu ya watu hawa, na fyeka na haribu, na ponda vipande vipande, na achia moto wa damu ya Yesu, na achia moto. Imeandikwa, kila shindanaye na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, na achilia radi, na saga iye madhabahu inamsumbua mke wangu na familia yake, na saga madhabahu ya wachawi, na saga madhabahu za magonjwa, na saga madhabahu inayoshika watu hawa, na pasua na vunja vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunjilia mbali, anza kupasulia mbali kila madhabahu iliyosimama juu yangu, na vunja vipande vipande kila madhabahu iliyotengenezwa na wakuu wa ukoo, na pasua vipande vipande madhabahu za wakuu wao, na zivunja vipande vipande. Amenijia kwa magonjwa, na mjia kwa jina la Bwana. Neno la Bwana ni hai, lina nguvu, ni likali kama upanga ukatao kuwili, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, ni chepesi hata kujua makusudi ya moyo. Anza kuvunja, neno la Mungu ni moto lao. Anza kuvunja kwa moto lao, vunja kila madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo vunja na ziteketeza na zikamata system zote za familia, madhabahu zao na zikamata na zivunja vipande vipande, na zipasua na ziangamiza kwa damu ya mwana-kondoo. Na achia moto damu ya Yesu, na achia moto, moto wa maangamizi, na achia moto. Imeandikwa, ilikuwa ile siku kuu Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata Leviathan, nami natoa upanga mkubwa, na vunja kila madhabahu, na pasua vipande vipande madhabahu za kina mama, na zifyeka madhabahu za upande wa kina baba, na zifyeka madhabahu za wakuu ukoo, na ziponda ponda vipande. Achilia moto wa damu Yesu, vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwana-kondoo, pasua pasua, sema na pasua pasua madhabahu yote ya familia, na ya pasua pasua madhabahu ya ukoo, na ya pasua pasua madhabahu ya kuzuia ndoa, na ya vunja vunja madhabahu za wafalme wa giza, na ya pasua na ya fyeka na ya fyeka. Anza kuponda kila madhabahu kwa mamlaka damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Achia Roho Mtakatifu aombe sasa, achia sasa, sema naachia moto damu ya Yesu, naachia moto Roho Mtakatifu, nateketeza, naangamiza kila madhabahu iliyokaa juu yangu, navunja, naharibu, naponda vipande vipande, nazisaga, nazipasua pasua, nazifyekelea mbali, nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kupasua pasua madhabahu inayomshika mke wangu na familia yake, nazisagasaga. Imeandikwa, anayefanya chuki juu yangu ataibika na kutahirika, anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Nataka tuwakamate sasa wafalme, tuwakamate wachawi ukoo, tuwakamate wakuu wa giza, tuwakamate anayeshika system za ufo za utajiri. Nataka tuwafunge sasa, tuwafunge matita matita. Nataka tuwafunge wote wanaofanya hasira juu yako, nataka tuwafunge. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Na wakamata wafalme wote, na wakamata waganga wote, na wakamata wachawi wote, na kamata mizimu, na kamata kila roho inayotoka kuzimu, na ikamata na zifunga. Anza kuzifunga. Nataka tuwashambulie kwa moto, nataka tuwashambulie kwa upanga wa damu ya mwana-kondoo, nataka tuwashinde kwa damu ya Yesu, nataka tuwapasue, nataka tuwafyeke, Anza kuwashambulia. Chochote utakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Biblia inasema nitakipindua, nitakipindua, nacho kitaonekana tena mpaka atakapokuja mwenye haki, nami nitampea. Nataka tuwakamate sasa wale walinzi wa madhabahu, nataka tuwakamate aliyepeleka jina lako kwenye madhabahu, nataka tumkamate yule mganga mtesi wa maisha yako, nataka tumkamate. Biblia inasema amenitesa sana toka siku za ujana wangu, Israeli na aseme amenitesa sana lakini hakufaulu. Nataka tumkamate mtesi wa maisha yako, nataka tumkamate, nataka tuwafunge, nataka tuwafunge sasa. Anza kuwafunga wafalme wa giza na wafunga wakuu wa ukoo na wafunga, aliyekuja kuiba nyota yangu na kukamata na kufunga, anza kuwafunga. Imeandikwa, chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Anza kuwafunga wafalme wao, wafunge kwa pingu za chuma, wakuu wao wafunge kwa minyororo. Anza kuwafunga sasa kila roho iliyotoka kuzimu, wachawi wote waliotoka kuzimu, wakala wa kuzimu, mauti ya kuzimu, naikamata, naifunga, naifunga matita matita, naifunga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuzifunga sasa, anza kuzikamata uzifunge, anza kuzikamata uzifunge, anza kuzikamata uzifunge, anza kuzikamata. Sema nazikamata kwenye anga, nazifunga, nazikamata kwenye bahari, nazifunga wafalme wa ukoo, na wakamata wazee wa familia, nakamata roho ya majeshi ya wafu, naikamata, naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwafunga unasema imeandikwa, tazama, tazama, leo ndio ile siku aliyetenda Baba, ambaye adui zangu wameleta chini ya miguu yangu, niwatende kama navyotaka mimi. Unaanza kuachilia moto wa damu ya Yesu, unaanza kuachilia nyundo ya damu na kondoo, unaanza kuwaponda ponda, unaanza kuwasagasaga, unaanza kuwapindua pindua, unaanza kuwatafuna kwa meno ya chuma. Sema nageuka na kuwa miale ya moto, na wateketeza, na wateketeza, na wavunja waganga wa familia, na wapasua vipande vipande, mizimu ya ukoo na ifyeka vipande vipande, na vaa silaha za Bwana za vita, na ziponda na waponda kwa damu. Anza kuwaponda ukiwasagasaga, anza kuwafyeka, anza kuwapasua vipande vipande, toa pango rohoni, wafyeke, wafyeke, wapasue. Aliyefanya hasira juu yako ataibika na kutayarika kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Mungu alivyosababisha moto kamtoka Shetani, nami nasababisha moto uwatoke wachawi, nasababisha moto uwatoke ule adui wa maisha yangu, nasababisha moto damu ya Yesu na kuteketeza na kuvunja na kuponda ponda na kusaga saga kwa meno ya chuma kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, endelea kuwapasua, endelea kuwafyeka, endelea kuwaponda ponda. Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja vunja vilima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Biblia inasema wakuliwa ataliwa, adui zako watafungwa, aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa. Kuna mtu amekuja kuteka nyara biashara yake, mpasue. Kuna mtu amekuja kuteka nyara ndoa yako, pasua. Kuna mtu amekuja kuteka nyara hatima yako, pasua. Maana imeandikwa, mimi ndio Mungu ninayetangaza mwisho kabla ya mwanzo. Kuna mtu amekuja kuzuia. Biblia inasema kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo azuiaye mpaka wakati atakapoondolewa. Anza kuwaondoa sasa. Aliyefanya chuki juu yako anza kumfyeka, aliyefanya hasira juu yako anza kumpasua pasua kwa damu na kondoo na uwezo kwa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele. Imeandikwa, Jehova umetufanya kuwa makuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kupanda na kujenga. Tunavaa mamlaka, tunaikamata anga kwa mikono ya chuma, tunaikamata bahari na mashimo yake, tunaikamata mapori, mapango, tunayakamata milima za kichawi, tunazikamata kwa damu ya mwana-kondoo, na washambulia wachawi na wafunga wa familia yangu, na wakamata na wafunga. Anayesumbua mke wangu na familia yake, na mkamata na wafunga. Waganga, mizimu ya ukoo, kila roho inatoka kuzimu inayosumbua watu wao, nazikamata, nazifunga kwa damu ya mwana-kondoo, nazifunga, naanza kuzipasua, naanza kuzifyeka, naanza kuziponda vipande vipande, nazisaga. Imeandikwa, usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka, na wasaga na wafyekelea mbali, na wapasua kila roho iliyotoka kuzimu kushika hatima ya watu wao, kila roho iliyotoka kuzimu kushika maisha yao, na ikamata, na ifyeka, na ifyeka. Wachawi wa familia na wapasua pasua, waganga waliojipanga ili kushindana na watu wao, na washambulia, na washambulia. Imeandikwa, zile pande zao, zile upinde zao zitatumika kuwadunga nao mioyo, na zile mishale yao zitavunjwa. Imeandikwa, pembe ya Moabu itavunjwa na mkono wake kuume utakatwa. Na kata mikono ya wachawi, na kata miguu ya wachawi.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Endelea kufyekelea mbali, endelea kuwapasulia mbali, sema na wafyekelea mbali. Aliyejipanga kushinda nami na mfyeka, na toa upango rohoni na kuponda ponda na kusagasaga na kupasua pasua na kufyekelea mbali, vunjika vipande vipande na kushusha pande za mwisho za kuzimu, na kushusha kwenye mashimo ya uharibifu, na kushusha kwenye mashimo yasiyo na kina, na kushusha kwa damu na kondoo. Anza kuwashusha kwa damu ya Yesu, anza kuwapasua pasua, anza kuwafyeka fyeka, anza kuwakanyaga kanyaga, anza kuangamiza kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa mamlaka ya damu ya Yesu, vunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, tunavaa mamlaka. Imeandikwa Jehova Baba, kila silaha iliyofanyika juu yetu Baba haitofaulu, na kila ulimi ulioinuka kutuhukumu sisi tutahukumu mkosa, tutahukumu mkosa. Imeandikwa Jehova, tunayaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Na wakamata wachawi na wafunga, na wakamata waganga na wafunga, na wakamata mizimu ya familia na ikamata na ifunga, aliyefanya matambiko juu yangu na ikamata na wafunga. Imeandikwa palitokea Wayahudi 40 wakajifunga kwa kiapo, hawatakula mpaka hawatakunywa mpaka wakati watakapomuua ya Paulo. Nami naamuru kuanzia leo, aliyejifunga kwa kiapo cha kishetani, aliyejifunga ili niharibikiwe mimi, aliyejifunga ili maisha yangu yaharibike, aliyejifunga kwa kiapo ili maisha ya watu yaharibike, na mkamata na mfunga, na mfunga kwa damu ya mwanakondoo, na achilia moto damu ya Yesu, na achilia radi, na wakamata na wafyeka vipande vipande, na wapasulia mbali, na wavunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, aliyefanya chuki juu yangu ataaibika na kutayarika, anayeshindana na sisi atakuwa sio kitu tena, na watafuna kwa meno ya chuma. Imeandikwa, nimepatiwa kwato za shaba, nitavunja mataifa mingi. Yoyote awaye aliyejipanga juu ya watu hawa, yoyote awaye alipanga kufunga ndoa yao, yoyote awaye aliyepanga kufunga maisha yao, na washambulia, na washambulia kwa moto, na wapasua vipande vipande, na wavunja vunja kwa damu na kondoo. Imeandikwa, Israeli ni mtoto wangu wa kwanza. Imeandikwa, Yakobo ni mtoto wangu wa kwanza, mwache aende akaabudu Mungu wake katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi kwenye maisha yangu na kifyeka, anayeleta kizuizi kwenye maisha yangu na mpasua vipande vipande, na washambulia mizimu ya familia, na ishambulia majeshi ya wafu, na ishambulia madevil worshiper wanaomsumbua mke wangu na familia yake, na washambulia waganga wa kitengo cha juu, waganga wa kitengo cha chini, na washambulia wakuu wanaoshika system za nchi, na washambulia na wafunga na wapasua vipande vipande. Imeandikwa, tazama, hii ndio ile siku aliyotenda Baba, ambaye adui yangu ataletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama anavyotaka mimi, na mpasua na mfyeka. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, achimbaye shimo naye ataingia ndani. Ingekuwa ni adui amenishutumu, basi ningevumilia, lakini wewe ndugu wa karibu, hakika kifo na kikupate ghafla, ushuke pande za mwisho za kuzimu, na washusha waganga pande za mwisho za kuzimu, ule mama mchawi, ule baba mchawi, yule anti mchawi, na mshusha pande za mwisho za kuzimu, majeshi ya wafu na yashusha pande za mwisho za kuzimu, na wapasua na waponda na wafyekelea mbali. Anza kuwafyekelea mbali, anza kuwapasua pasua, pigana nao, teta nao, wafyekele mbali, vaa kigao na ngao, anza kuwashambulia sasa. Sema, nalituma neno na wapasua vipande vipande, nalituma neno, nalituma moto na wateketeza. Nafasi yao haitaonekana juu ya maisha yangu, nafasi yao haitaonekana juu ya watu, na wapona na wafyeka. Aliyejipanga, yule mkuu aliyejipanga kushika hatima ya watu na kufyeka kwa damu na kondoo, pasuka vipande vipande, vunjika kwa damu na kondoo. Hakuna uganga juu yangu, hakuna uchawi juu yangu, hakuna uganga juu ya Israeli, hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga juu ya watu hao, hakuna uchawi juu yao. Imeandikwa, hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amebariki. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na mbayuwayo katika kurukaruka kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi haitatupata sisi. Aliyetupa laana juu yetu na mkamata, yule mtesi wa maisha yangu na mkamata, yule adui wa maisha yangu na mkamata, na mfyeka, na mfyeka, na mfyeka, ule adui wa ndoa yangu na mkamata, na mfyeka, ule adui wa biashara yangu na mkamata, na mfyeka, ule adui wa maisha ya watu na mkamata, na mfyeka. Anza kuwafyeka kwa damu na kondoo, anza kuwapasua pasua. Imeandikwa, kuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa. Anza kuwapasua, anza kuwafyeka kwa msaada wa Bwana, anza kuwafyeka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuwafyeka before tuvunje mikataba yao, before tuvunje kafara zao.
Adui wa ndoa yangu na kufyeka, adui ya biashara yangu na kufyeka, adui anazuia hatima yangu na kufyeka, adui anazuia maisha yangu na kupasua pasua, roho ya kushindwa na kufyekelea mbali na kuvunja vipande vipande, anayezuia nisipate mchumba, anayezuia nisipate gari, anayezuia nisipate ndoa, anayezuia nisipate utajiri na kushambulia. Imeandikwa kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondoa na kuondoa kwenye maisha yangu na kuondoa kwenye ndoa yangu na kuondoa kwenye hatima yangu na kupasulia mbali. Sema na kupasulia mbali na kuvunjilia mbali na kukanyaga kanyaga na kusaga saga na kugeuza unakuwa kama kinyesi, na kugeuza unakuwa kama mavumbi, na kugeuza unakuwa kama matope ya baharini. Anza kufyeka, vunja, haribu, ponda vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo nataka tuvunje sasa mikataba yao, nataka tupasue mikataba yao, mikataba ya magonjwa. Imeandikwa sema neno tu nalo litageuzwa, imeandikwa fanya shauri nalo litabatilishwa. Nataka tugeuze geuze, tugeuze geuze mikataba yao, tuivunje vunje vipande vipande. Imeandikwa Mungu aligeuza laana ikakuwa baraka, na sisi pia tutageuza laana itakuwa baraka. Lakini sasa viapo vyao nataka tuzipasue pasue, lakini sasa mikataba yao nataka tuivunje vunje vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza sasa, sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navunja kila mikataba iliyotengenezwa kuzimu, napasua kila mikataba iliyotengenezwa nisipate mchumba, napasua kila mikataba iliyotengenezwa nisipate gari, napasua kila mikataba iliyotengenezwa nife maskini, napasua kila mikataba iliyotengenezwa kwenye mashimo ya uharibifu, napasua vipande vipande, na achia moto wa damu ya Yesu, naziteketeza mikataba ya magonjwa iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, mikataba ya kushika hatima, mikataba ya kumshika asiolewe, mikataba iliyotengenezwa asipate mchumba, mikataba iliyotengenezwa asikuwe tajiri, nazivunja, nazipasua pasua, naziangamiza. Imeandikwa sema neno nalo litabatilishwa. Nabatilisha kila mikataba, nakanusha kila mikataba, naachia moto wa damu ya Yesu, naachia radi, naachilia moto wa damu ya mwana-kondoo, na vunja vunja kila mikataba, na vunja vunja kila kiapo, na pasua na haribu na fyekelea mbali. Endelea kupasua mikataba yao, endelea kuvunja mikataba yao kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja kwa damu ya Yesu, anza kupasua pasua, hey, vunja vunja vunja. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, hakuna okoae wala hakuna aitae. Leo simama kama kuhani wa Bwana, sema navunja kila mikataba iliyosimama juu yangu, mikataba ya magonjwa, mikataba ya mauti, na kila kiapo na kila mazindiko na kila matambiko yaliyofanywa familia, na yavunja vipande vipande, matambiko yaliyofanywa na wazazi wa kizazi cha nne, na kipasua pasua. Maana imeandikwa, sijakombolewa mimi kwa vitu vinavyoharibika kama dhahabu na fedha, bali nimekombolewa kutoka kwa mienendo yangu mibaya niliyopokea kutoka kwa wazazi wangu. Navunja kila mienendo, mikataba yao, napasua vipande vipande, mikataba ya magonjwa na ipasua pasua, mikataba ya ufukara na ipasua pasua. Anza kuvunja kila mikataba, mikataba iliyotengenezwa juu ya watu hawa na vunja na haribu, mikataba iliyotengenezwa afe maskini, mikataba iliyotengenezwa wapate kifo cha ghafla, mikataba iliyotengenezwa kuzimu na vunja na haribu kwa damu ya Yesu. Anza kuvunja mikataba, anza kupasua pasua. Yule nyanya mchawi ametengeneza mikataba juu yako, yule mama mganga ametengeneza mikataba, ametoa kafara yake, tumevunja kafara yake. Anza kuvunja mikataba yao. Imeandikwa unaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Imeandikwa Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wako. Imeandikwa mwenye haki akianguka mara saba atainuka tena. Imeandikwa wenye haki watarithi nchi na watakaa huko milele. Imeandikwa atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Imeandikwa atakayejikusanya kwa ajili yako na ajambuliwa na Mungu ataanguka kwa ajili yako. Anza kuangusha hiyo mikataba iliyokusanywa kwa jina lako, anza kuangusha mikataba nisipate mchumba na idondosha, mikataba nisiolewe na ivunja, mikataba ya wazazi na ipasua pasua, mikataba inayoleta pattern ya ukoo na ivunjilia mbali, mikataba iliyotengenezwa, mikataba yao nateketeza, mikataba ya mfalme wao nateketeza, mikataba ya mkuu wao naiteketeza, maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja vilima, nitafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Amekaa njia panda juu yako, anza kumpasua pasua na mikataba yake. Sema na kupasua ewe mganga na mikataba yako, na kupasua ewe mchawi na mikataba yako, navunja kila mikataba kwa damu ya mwana-kondoo. Ile ulimi iliyoinuka kunihukumu mimi na ihukumu mkosa, naangusha maneno yote, naangusha mikataba yote, naangusha maneno yote yanaenda kinyume na maisha yangu, na yadondosha na yaharibu na yafyeka fyeka Vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, tunavaa mamlaka tena kama wana wa Mungu. Imeandikwa sisi ni miungu na sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Na ikamata anga tena kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba yote iliyofanywa na watu wenye anga, mikataba iliyofanywa na mizimu kwenye anga, mikataba iliyofanywa na ule malkia wa anga, mikataba iliyofanywa Baba na pepo kwenye anga naziangusha, mikataba juu ya nchi naziangusha, na laana zote juu ya nchi nazidondosha, laana zote za mikataba ya anga nazifyekelea mbali, nazivunjilia mbali, nazipondelea mbali kwa damu ya kondoo. Mikataba juu ya bahari nafyeka, mikataba za wafalme wa giza nazipasua pasua, walinzi wa mikataba na wafyeka, na wafyeka mizimu ya familia na mikataba yao naipasua pasua, majeshi ya wafu na mikataba yao naipasua pasua kwa damu na kondoo. Mikataba inayoleta family, inaleta pattern ya familia, mikataba inayoleta generational curses, mikataba inayoleta multi ancestral curses na zikamata, inaleta pattern ya kifo cha haraka, inaleta pattern ya ufukara, inaleta pattern ya kucheleweshwa kwenye maisha, inayoleta pattern ya kufa na ufukara, inaleta pattern ya kuzuia maisha, inaleta pattern ya kucheleweshwa kwenye maisha. Na pasua kila mikataba, na vunja vunja vipande vipande mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kuibiwa nyota, na vunja, na pasua matambiko yao, na pasua viapo vyao, na pasua mizimu yao, na pasua vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje kafara zao, kila kafara iliyofanyika juu yako nataka tuzisambaratishe. Hiyo damu inayonena mabaya juu yako, Biblia inasema damu ya Yesu, ipo damu inayonena mazuri juu yetu. Biblia inasema akautazama muji akalia akasema, laiti ungejua ikupasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Lakini mimi nasema leo ipo damu inayonena mabaya juu yako, laiti ungejua ikupasayo amani, lakini imefichwa machoni pako. Nataka tuipasue, nataka tuifyeke hiyo damu iliyokufunga, nataka tuipasue pasue hiyo damu ya kafara yao, nataka tuipasue pasue kama vile Balaam alivyochinja fahali wa saba na kondoo wa saba. Nataka tuangamize kafara zao, nataka tufyeke kafara zao, kafara zilizofanywa na mababu, kafara iliyofanywa na mizimu, kafara iliyofanywa na majeshi wafu, nataka tuziangamize, nataka tuzipasue pasue, nataka tunyamazishe hiyo damu inayonena mabaya juu yako. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu na kondoo, kafara zao nazipasua pasua, nazifyeka kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa neno la Bwana li hai, imeandikwa neno la Bwana ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande, imeandikwa neno la Bwana ni moto lao. Anza kuachilia moto, moto iteketeze kafara zote. Sema kila kafara iliyotengenezwa kwa ajili yangu naipasua pasua, kila kafara ya wafalme wao naipasua pasua, hiyo damu inayonena mabaya juu yangu nainyamazisha, kafara iliyotolewa na mababu wa ukoo naifyeka, kafara iliyotolewa nisipate mchumba na ipasua pasua, kafara iliyotolewa nife maskini na ipasua pasua kwa damu ya wanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja kafara zao, anza kupasua, sema nanyamazisha hiyo damu inayonena mabaya juu yangu na inyamazisha, maana ipo damu ya Yesu inayonena mema juu yangu na inyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa juu yangu na inyamazisha hiyo damu inayonena kansa juu yangu na inyamazisha, nikiharibu kafara zao. Imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, nikiangusha mawazo na chochote kilichojiinua juu ya mawazo ya Bwana, nikiangusha, nikiteka nyara fikra, nikizileta chini ya uongozi wa Kristo, na vunja na haribu na ponda vipande vipande kwa damu na kondoo. Anza kuvunja kafara zao, anza kupasua pasua, anza kufyekalia mbali kwa damu na kondoo, anza kuvunja vunja, endelea kuvunja kafara zao, sema nazisambaratisha, nazisambaratisha kafara za giza, nazisambaratisha kafara za kuzuia mchumba, nazisambaratisha. Imeandikwa niteke nyara fikra zao, nizilete chini ya uongozi wa Kristo. Imeandikwa silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Naangusha hiyo kafara inayonena mabaya juu yangu, na idondosha hiyo kafara. Aliye mbele yangu mchawi, na kufyeka na kafara yako. Aliyeshika maisha yangu na kupasua pasua na kafara yao. Ewe mwiba nyota, na kufyeka na kafara yako. Anza kumfyeka na kafara yake, pasua vipande vipande. Imeandikwa Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova, na Mungu ako ndani yetu. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko kwenye aliye kwenye ulimwengu. Aliyekuzunguka nao amekuzunguka. Kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu sisi kuna mkono wa Mungu.
Kwa damu mwana-kondoo anza kuvunja, sema katika jina la Yesu Kristo, kafara zote zilizotolewa juu yangu nazisambaratisha. Kafara iliyotolewa na mchawi nazisambaratisha. Kafara iliyotolewa nisiolewe naisambaratisha, na hiyo kafara yake ya ulinzi naipasua vipande vipande, na ada yake ya uaguzi naipasua vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu ni moto lao. God, our God is consuming fire. Imeandikwa Mungu ni Mungu wa wivu na Mungu ni moto lao, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Mungu ni Mungu anayejibu kwa moto. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, najitakasa tena kwa damu ya Yesu. Kama kuna kafara imesalia, na isagasaga na ipasua pasua. Imeandikwa usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Na tafuna tafuna kila kafara, na ipasua pasua, na igeuza geuza kafara iliyotolewa ya magonjwa, na igeuza geuza inakuwa kama kinyesi, na ipasua kafara za wafalme wa giza, na ipasua pasua kafara za magonjwa, na zipasua pasua kafara zote ulizotoa wachawi juu yangu, juu ya mke wangu na familia yake, na ipasua na ifyekelea mbali, na ivunja vunja vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu lei. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Kila kafara iliyotolewa juu yangu naifyekelea mbali, na nyamazisha damu inayonena mabaya juu yangu. Sitokufa mimi bali nitaishi ili nisimulie mema ambayo Mungu ameniandalia. Ametaka nife akatoa kafara, na mpasua kwa damu na kondoo. Imeandikwa nayaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Imeandikwa Mungu ndio kimbilio letu na nguvu na msaada unaopatikana tele kwa katika siku za mateso. Anza kufyeka kafara zao, pasua vipande vipande in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo. Nataka tufute alama za kumilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Imeandikwa amenitesa sana toka siku zangu za ujana. Israeli naseme amenitesa sana lakini hakufanikiwa. Amekuwekea alama, nataka tufute, maana imeandikwa mwilini mwako uko na chapa za damu ya mwana-kondoo, mtu yote asikutaabishe. Nataka tufute chapa za kumilikiwa na mapepo, chapa za kumilikiwa za ukoo. Nataka tuzifute chapa za kumilikiwa na mashetani, chapa za kumiliki, chapa na mihuri zao. Sema nafuta kila chapa ya kishetani, nafuta kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu na haribu kila mihuri yao, nafuta futa kila alama ya kumilikiwa na spiritual spouse, na pasua na haribu, navunja vipande vipande, maana imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa na mihuri ya kuzimu, naangamiza, naziharibu, ponda kwa damu ya kondoo kila chapa ya mauti iliyotengenezwa mke wangu na familia yake, naifuta, naifuta, nafuta mihuri ya giza, nafuta kwa damu na kondoo. Imeandikwa nitafuta kumbukumbu ya Amaleki kwenye uso ya nchi, kama vile Mungu alivyofuta kumbukumbu ya Amaleki, nami nafuta kila chapa, nafuta kila chapa ya magonjwa, nafuta kila chapa ya kishirikina, nafuta kila chapa iliyofanyika juu ya watawa, nafuta na haribu, na ponda vipande vipande, maana mwilini mwao wako na chapa za damu ya mwana-kondoo. Watu yoyote asimtaabishe. Ewe mtaabishaji wa maisha yangu, nafuta chapa yako nikikufyeka. Ewe mtaabishaji wa watu hawa, nafuta chapa yako nikikupasua pasua, nikikuvunjilia mbali kwa damu na kondoo. Nafuta chapa za magonjwa, nafuta chapa za kumilikiwa, nafuta kwa damu na kondoo, maana imeandikwa Mungu ni Mungu wa marejesho. Anza kufuta hizo chapa na mihuri za giza. Imeandikwa umepatiwa kwato za shaba, utavunja mataifa mingi. Imeandikwa unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Imeandikwa atakuja kwa njia saba naye atasambaa kwa njia saba, atakuja kwa njia moja naye atasambaa kama vile walivyosambaratishwa kwa njia saba adui zangu, nami nasambaratisha chapa zao, nasambaratisha chapa zao, chapa zao naziteketeza, nazivunja, naziharibu, naziponda ponda, nazisagasaga, nazifyeka, nazifyeka kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus, anza kufuta ile chapa, anza kuzifutilia mbali. Sema nafutilia mbali chapa za kumilikiwa, nafutilia mbali chapa za magonjwa, nafutilia mbali chapa za kushindwa, nafutilia mbali kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kawaida yetu lazima tuvunje ndoa za kishetani, lazima tupasue pasue, kwa kuwa ndoa za kishetani ndo zimeharibu maisha za watu wengi. All spiritual husbands, all spiritual houses, wives wameharibu maisha yako. Nataka tuvae mamlaka kwa damu ya Yesu. Sema navunja kila ndoa ya kishetani iliyofanyika juu yangu, maana imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Na pasua pasua kila ndoa za kishetani, nazivunja vunja vipande vipande, naziangamiza, nazipasulia mbali, nazivunjilia mbali. Pasuka kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kuvunja vunja kila ndoa za kishetani, vunja na pete zao, fyeka fyeka na mikataba yao, pasua pasua na kafara zao, anza kufyeka na pete zao, anza Kuangamiza watoto wa kishetani, anza kuangamiza sasa in Jesus name, kwa damu na kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na mamlaka tena kwa damu na kondoo, na mamlaka kwa damu ya Yesu. Baba, navunja vunja kila ndoa ya kishetani, napasua vipande vipande ile ndoa aliyenifungisha ili nisipate mchumba, ile ndoa aliyofungisha toa ili wasipate wachumba, ile ndoa aliyofungisha ili wasikuwe matajiri, navunja ule mmiliki aliyenimiliki kwenye anga, na mpasua pasua yule spiritual husband, ule spiritual houses wives anayesumbua watu wao, na mfyeka, na mfyeka, na vunja na pete zao, na vunja na mikataba yao, na vunja na kafara yao, na vunja na misingi zao, nazipasua vipande vipande, vunjika vipande, pasua pasua watoto wa kishetani, na wahukumu kifo kwa damu na kondoo, na wahukumu kifo kwa damu ya Yesu. Umeanguka ewe Babeli mkuu wa makahaba, imeandikwa, amesema anaishi kama malkia. Uovu huu utampata mara mbili ghafla, atafiwa na wanawe, naye atakuwa mjane, naye kifo kitampata ghafla. Na amuru kuanzia leo yule spiritual husband, kifo na kimpate ghafla, aliye na mwili na sehemu na kufyeka, na kufyeka kwa damu na kondoo, uliyekuja kufungisha watu wa ndoa na kupasua vipande vipande, aliyekuja kushika timatoa na kupasua vipande vipande, anayekuja na sura za paka na kufyeka, anayekuja na sura za wanyama na kupasua na kuamuru dhirika dhirika kwa damu na kondoo, na kutahayarisha na kupasua na kuweka kwenye njia ya utelezi, aliyekuja kumfungisha ndoa ili atumie nyota yake na kufyeka na kupasua vipande vipande, aliyekuja kumfunga mwili wake ili amshike kwenye magonjwa na kupasua na kufyeka na kuponda ponda kwa damu na kondoo. Maana imeandikwa vaeni chepeo la wokovu, imeandikwa toeni upanga rohoni, imeandikwa wokovu wake ndiyo ngao yangu, imeandikwa kujinyenyekeza kwake ndiyo kumeniinua. Na mamlaka tena kwa damu na kondoo, na kwea na kwea, nikivunja vunja kila ndoa ya kishetani, nikipasua pasua kila ndoa iliyofanyika juu ya watu wa, na haribu na ponda kwa damu na kondoo, na vunja vipande vipande, pasuka pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo, in Jesus name. Amejiinua sana kwenye nafasi yangu na mdondosha, amejiinua sana kutumia nyota yangu na mdondosha, amekuja kwa jina langu na ametoka kuzimu, namwambia kuanzia leo mimi ni mwana wa nuru, lile giza halitoniweza. Amenifungisha ndoa, akaweka giza kwenye maisha yetu, amefungisha watu wao ndoa, akaweka giza kwenye ndoa yao, na mpiga na mwanga wa damu na kondoo, na amuru malaika wa Bwana amfyeke, amfyeke, avunjike vipande vipande. Imeandikwa, malaika wa Bwana akampiga Herode, Herode naye akaliwa na chango, Herode akafa. Nami namtuma yule malaika avunje ule spiritual husband aliye na mwili na asiye na mwili, apasuliwe vipande vipande, ule spiritual spouse na kila roho inayotoka kuzimu na ipasua, imekuja kumfungisha ndoa hewa kwa damu ya mwana-kondoo, na mwamuru kwa damu ya mwana-kondoo, hauna mamlaka juu ya watu hao, hauna mamlaka juu ya biashara yao, hauna mamlaka juu ya maisha yao, na kufyekelea mbali na kufunja kila roho ya poverty na kupasua pasua roho za wanyama, maana imeandikwa wanakusudia kwa shauku kuu kufunuliwa kwa wana wa Mungu, maana waliwekwa chini ya uongozi wa ule mwovu kwa damu ya mwana-kondoo, na wapasua aliyewekwa chini ya uongozi wa mauti ili aniandame mimi, na kufyeka aliyewekwa chini ya uongozi wa ule adui ili anifunge mimi, na kupasua na kuvunjilia mbali, pasuka pasuka vipande vipande, na vunja pete zao za uchumba, na pasua chochote kilichozaliwa kutoka kwangu kikapelekwa kuzimu, na kiteketeza na kiteketeza chochote watoto wa giza waliozaliwa kutoka kwa watu wao, na wateketeza na wafyeka na wafyeka, nikiwashusha pande za mwisho za kuzimu, nikiwashusha pande za mwisho za kuzimu. Aliyefungishwa ndoa na magonjwa na kufyeka, aliyefungisha ndoa na mauti na kufyeka, alileta ndoa ya magonjwa na pasua hiyo ndoa ya magonjwa, alileta ndoa ya kushindwa na pasua vipande vipande, alileta ndoa ya kansa na ipasua vipande, vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo, maana sisi ni roho huru. Imeandikwa Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, kwa damu na kondoo. Imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amenipa mimi. Imeandikwa tuzaane na tutiishe dunia. Yoyote ambaye amesimama mbele yangu ili kuleta mauti na kufyeka, yoyote awaye aliyekuja kufungisha watu wa ndoa na kupasua pasua na kuvunjilia mbali, aliyekuja kushika maisha yule mama na kupasua, aliyekuja kushika maisha ya watu na kupasua, yule roho aliyekuja kumfunga akamfungisha ndoa Akasema huyu nitamiliki hata kufa, na kuvunja na kuharibu na kupasua vipande vipande na kushusha pande za mwisho za kuzimu na kushusha kwenye mashimo ya uharibifu na kushusha na ndoa zako na kushusha na mizimu yako na kushusha kafara zako na zishusha mikataba yako na kushusha. Enyi wakuu wa anga ulikuja kufungisha ndoa, enyi wakuu wa nchi, na wafyeka na wafyeka, vunja vipande vipande kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu ali hai. Hey, kwa damu ya mwanakondoo nataka tuvunje kila kifungo. Kuna watu wamefungwa akili, kuna watu wamefungwa mwili na kuna watu wamefungwa nafsi. Biblia inasema mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Kazi zote ibilisi imeandikwa kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya Bwana juu yetu, tena imetutia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na kufungulia wote walioachiliwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokumalika, uliokamilika. Na amuru kuanzia leo, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na katakata kila kifungo cha nafsi, na katakata kila kifungo cha roho, na katakata kila kifungo cha akili, na kata hiyo minyororo yao, na kata kwa damu ya mwanakondoo. Alinifunga kwenye ulimwengu wa roho, na mpasua na vifungo zake. Imeandikwa palikiwa na tetemeko kuu, Paulo na Sila alipokuwa wanaomba, milango ikafunguka na zile pingu zikalegea. Imeandikwa, mizigo mizito itatulia mabegani mwako, na kila kamba na kila nira italegezwa kwa mafuta. Sema nafyeka kila kamba ya magonjwa, na pasua kila kifungo cha maisha, na kipasua kila kifungo cha nafsi, na kipasua kila kifungo cha akili, na vunja vunja vipande vipande, pasua pasua kwa damu ya Yesu, na haribu na ponda na sagasaga kila kifungo cha ufukara, na kipasua pasua kila kifungo cha kuibiwa nyota, na kifyeka na kifyeka vifungo vya nafsi, pasuka, achia mwili wangu, vifungo vya akili pasuka, achia, achia. Leo natoka, sema natoka kwenye vifungo vyote, natoka kwenye vifungo vya magonjwa, natoka kwenye vifungo za dunia, natoka, natoka, natoka. Waganga waliokuja kunifunga na wapasulia mbali, natoka kwenye mashimo yao, natoka kwenye kamba zao, natoka kwenye nira zao, natoka kwenye pingu zao, na katakata pingu za magonjwa, na katakata vifungo. Achia mwili wangu leo. Anza kumwambia sasa, achia ndoa, achia kazi, achia biashara, achia kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Vunja sasa, anza kuvunja kila kifungo, anza kupasua pasua kwa damu na kondoo. Endelea kuvunja, anza kuvunja, ukimwambia achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia, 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 achia uzazi wangu, achia mikono yangu, na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali, pasuka kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu na kondoo vunja vipande vipande, kwa damu na kondoo pasua vipande vipande, kwa damu ya Yesu fyeka vipande vipande, kwa damu na kondoo. Mwambie achia mwili wangu leo, achia kwa damu ya Yesu, na vunja vifungo vyako, pasuka vipande vipande, na vunja anga yako, pasuka vipande vipande, na vunja kila pingu uliotengeneza, na kipasua vipande vipande, na zama kwenye ulimwengu wa roho, na pasua vipande vipande, aliyekuja kufunga watu hawa na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu. Mtesi wako amekutesa sana miaka mingi, pale akapo shetani, Biblia inasema Mungu atakipendua, atakipendua nacho kitaonekana tena. Nami nakipendua hicho kiti cha magonjwa, nakipendua hicho kiti cha kansa, nakipendua hicho kiti kilichotengenezwa na wafalme wa giza ili kuzuia biashara, nakipendua hicho kiti cha kuiba nyota, nakipendua, nakifyekelea mbali, nakiteketeza, nakiteketeza, nakichoma choma hicho kiti kilicho vifungo, na kipasua pasua vifungo vya akili, na vifyeka, na vifyeka vifungo vya nafsi, na fyeka. Achia, achia ndoa yangu leo, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia huduma yangu, achia kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka tukamate sasa, tukamate kila roho ambayo inatoka kuzimu, kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani yako, nataka tulinyofoe kwa damu ya kondoo. Kuna watu wametegewa mapepo nje, nataka tufyeke hao mapepo ya nje, tuyakamate, tuyavunjilie mbali, na ya ndani pia tuyakamate. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya kondoo. Kila roho iliyotumwa ndani yangu naikamata, naifunga, naifyeka. Kila roho iliyo nje yangu inatenda kazi juu ya maisha yangu, naikamata, naifyeka. Anza kuifyeka roho ya ndani, roho ya nje. Sema nainyofoa, naing'oa na mizizi yake, naing'oa kwa damu na kondoo. Anza kung'oa kila pando la magonjwa, anza kung'oa kila pando la kufungwa, anza kung'oa kila pando la kulemewa, anza kuling'oa sasa hayo mapando ya kuzimu, na yang'oa na yafyeka hayo mapando, maana imeandikwa shoka liko tayari tayari kukata mapando yasiyo na matunda, na yakata na yaribu na yaponda vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kufyeka, Kunyofoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda na linyofoa juu ya maisha yangu, kila pando ambalo limepandwa nje na haijakusudiwa na Bwana na inyofoa kwa damu ya Mwana-Kondoo, na ipasua pasua na iteketeza mapepo yaliyo nje, pasuka vipande vipande, mapepo ya ndani na yafyeka na yafyeka na yapasua vipande vipande, na washambulia na mikataba yao, na washambulia na matambiko yao, vunjika vunjika, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Vunja, haribu, endelea kufyeka vipande vipande, pasua vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na mamlaka tena kwa damu ya Yesu, na mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, na choma moto jawa mikataba yote iliyosalia na ipasua vipande vipande, spiritual spouse wote na wafyeka vipande vipande, aliyekuja kutufungisha ndoa na kupasua vipande vipande, maana imeandikwa tunayaweza yote kupitia Kristo atutiaye nguvu. Imeandikwa wenye haki watarithi nchi na watakao huko milele. Waganga waliojipatia mali kwa njia ya kichawi na wapokonya kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa mali ya waovu kwa damu ya Mwana-Kondoo upokonya na wapatia wenye haki, na warudishia wenye haki nyota zao, na warudishia kwa damu ya Mwana-Kondoo waliofungwa wenye haki kwenye kamba za magonjwa, na warudisha kwa damu ya Mwana-Kondoo. Aliyechukua nyota yao na kufyeka, achia, achia, achia. Ewe mfanyabiashara wa nyota milioni watu, na kupasua pasua na kuvunja vunja vipande, achia watu hawa, achia mizimu ya familia na teta nawe, roho itokaye kuzimu, pasuka vipande vipande, na vunja pete za uchumba za kishetani, na angamiza watoto wa giza na wapasua vipande vipande. In Jesus name, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka tujenge madhabahu real quick, tujenge madhabahu alafu sasa tuanze kuidai vitu zetu, tuanze kudai, tuanze kuambia achia, achia. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Navaa mamlaka kwa damu ya Mwana-Kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Najenga, najenga msingi imara, najenga, najenga msingi ya chuma, najenga, najenga kwa damu ya Mwana-Kondoo, najenga msingi usiotikisika wa damu ya Mwana-Kondoo, naweka ulinzi kwenye maisha yangu, najenga madhabahu mapya ya damu ya Mwana-Kondoo, kama vile Gideon alivyojenga madhabahu, nami najenga madhabahu, kama vile Abrahamu alivyojenga madhabahu, nami najenga madhabahu. Daudi akasema, Baba, nilifuatilia jeshi, je, nitawapata? Nitarudisha vyote. Nasi tumelifuatilia jeshi la mizimu, tumepata Baba baraka zetu tumezirudisha, ila kwa sasa tunajenga madhabahu mapya, tunajenga madhabahu ya ushindi. Anayesumbua watu hawa na kufyeka na mjengea Baba. Imeandikwa Baba, tuzidi kunawiri na kuwa na afya njema kama vile roho yetu inavyonawiri, kama vile roho yetu inavyonawiri. Najenga madhabahu mapya ili Baba tunawiri kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na tunawiri kwenye ulimwengu wa roho. Na vunja vunja anayezuia, na mpasua pasua anayezuia maombi. Najenga madhabahu mapya kwa damu ya Mwana-Kondoo, najenga madhabahu ya ushindi, najenga madhabahu ya afya njema, naeka ulinzi, maana imeandikwa malaika wa Mungu hufanya matuo ili kuwalinda wale wanaomwabudu, na tuma malaika awalinde watu wako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Umejenga madhabahu sasa, nataka sasa tuamuru nyota yako ing'ae. Achia nyota yako, amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atayatoa. Sema naamuru kuanzia leo, achia nyota yangu. Unaanza kusema kuanzia leo, achia akili yangu, achia. Sema Alex njoo, njoo. Unaanza kujiita, sema Wanjiku njoo, sema Emi njoo. Alinifunga kwenye mashimo rivo, natoka, nasema njoo, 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 njoo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Achia nyota yangu, nyota yangu njoo. Achia akili yangu, akili yangu njoo. Achia huduma yangu, huduma yangu njoo. Achia biashara yangu, biashara yangu njoo. Anza kumwambia achia, anza kumwambia achia. Asema sema njoo, anza kumwambia achia. Ukisema njoo Alex njoo, ukisema njoo Emi njoo, ukisema njoo nyota yangu njoo, ukisema njoo hatima yangu njoo. Maana imeandikwa Baba anajua mwisho wetu kabla haijaamuriwa na Mungu. Anza sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu na kondoo, nafungulisha baraka zao, najenga msingi imara, nafungulisha baraka zao, najenga kwa damu na kondoo, na kupasua anayezuia nyota na kuvunjilia mbali kwa damu na kondoo. Anza sasa kudai nyota yako, anza kudai hey, kwa damu na kondoo. Imeandikwa amemeza mali atayatapika tena kutoka tumboni mwake, Bwana atayatoa, na yatoa, na yatoa. Amemeza mali akatupa magonjwa na kufyeka. Nasema Alex njoo, nasema watu hawa njoo, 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 njoo kwa damu na kondoo. Imeandikwa itoe nafsi yangu kwenye vifungo ili nipate kuhimidi, na watoa kwenye vifungo kwenye ulimwengu wa roho, na watoa kwenye vifungo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na watoa yule mchawi aliye mbele yangu na kufyeka yule mchawi aliyekaa kuzuia ndoa yangu na kupasua pasua yule mchawi anayezuia nyota ya watoa na kufyeka na kupasua. Nasema njoo, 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 njoo kwa damu na kondoo. Achia, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 na kamba zako nazifyeka na Mikataba yako na ipasua vipande vipande. Anza sasa kuamuru sasa, maana imeandikwa umebarikiwa wewe kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Anza sasa kuamuru nyota yako ianze kung'aa, kila kitu kilicho kwenye ulimwengu wa roho kianze kudhihirika. Sema katika jina la Yesu Kristo, I command by the blood of Jesus, chochote Baba ambapo Baba kimenasa kwenye ulimwengu wa roho wangu wa roho, na iamuru ianze kudhihirika, ule utajiri uanze kudhihirika, nyota yangu ianze kudhihirika, upendeleo wangu uanze kudhihirika, na ushusha kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na utoa kwenye ulimwengu wa roho, na amuru ianze kudhihirika sasa, na iamuru ianze kudhihirika kwa damu na kondoo. Anza kuamuru nyota yako ing'ae, anza kuamuru hatima yako ianze kuonekana, anza kuamuru biashara yako ianze kuonekana tena, maana imeandikwa Mungu anawainua wahitaji kutoka madongo, anainua wahitaji kutoka mavumbini, anawapatia wenye njaa, anawainua wanaketi na wafalme. Leo kwa damu na kondoo na amuru nyota zetu zing'ae. Anayefuata nyota yetu ili Baba aibe na mfyeka, anayefuata nyota yetu ili Baba aifunike na impasua na mfyeka kwa damu na kondoo. Anza kuamuru nyota yako ing'ae, kwa damu na kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, na amuru nyota yangu ing'ae katika jina la Yesu Kristo, na amuru biashara yangu ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Na amuru kuanzia leo, na amuru yoyote aliyefunga njia yangu apasuke vipande vipande, na amuru biashara yangu ianze kudhihirika sasa, na amuru nyota yangu ianze kudhihirika. Yoyote aliyepangwa na Mungu kunivusha, na amuru aanze kudhihirika. Aliyeona nyota yangu ili anivushe mimi, na amuru aanze kudhihirika kwa damu na kondoo. Nyota ya baraka ya mikono njoo, nyota ya kuimba njoo, nyota ya akili njoo, idhihirike kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu na kondoo, in Jesus name, kwa damu na kondoo tunaomba kwa mamlaka. Unaomba kama mtu aliyejaa ghadhabu ya Bwana. Kumbuka imeandikwa ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale wakutesao. So Mungu ameamuru sasa, ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wote wanaokutesa. Sema nawafyeka, narudisha nyota yangu, nawafyeka. Mali na fedha ni za Bwana, na achilia utajiri juu yangu, naamuru kuanzia leo kwa damu ya Yesu, naamuru kuanzia leo katika jina la Yesu, matukio yaanze kujipanga kwenye ulimwengu wa roho, matukio yaanze kujipanga, matukio ya kuinuliwa tena, matukio ya ushindi yaanze kujipanga kwa damu na kondoo. Anayezuia na kufyeka, anayezuia kazi yangu na kupasua pasua, anayezuia huduma yetu na kufyeka, anayezuia maisha yetu pasuka vipande vipande, na amuru nyota yao ianze kung'aa. Anayezuia maombi yetu kwenye ulimwengu wa roho na kufyeka, anayezuia majibu ya maombi yetu na kupasua vipande vipande kwa damu na kondoo. Achia, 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 achia kwa damu na kondoo. Imeandikwa, Baba anajua tuko hapo mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, kwa damu na kondoo na kivunja hicho kiti cha magonjwa na kipasua pasua, na amuru nyota yetu ianze kung'aa kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Achia maisha yangu, achia ndoa yangu, achia kazi yangu kwa damu na kondoo, achia mtoto wangu, achia kwa damu na kondoo na uwezo kwa Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu baraka zako zimekuja. Biblia inasema Mungu amekutangulia, amevunja malango ya shaba, amevunja mapigo ya chuma kwa damu na kondoo. Yale mapigo ya magonjwa nimeyapasua pasua, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Kuna wafalme wamejipanga, tumewafyeka. Achia nyota zetu, achia familia yetu, achia kazi yetu, achia ule mkuu wa ukoo na kufyeka, achia nyota za watu wakuu wanaoshika system za utajiri na wafyeka. Achia mali, maana imeandikwa tumepatiwa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Napokea, napokea, napokea mali iliyofichwa mahali pasiri, naipokea kwa damu na pasuka. Anayezuia ndoa vunjika vipande vipande kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, nyota yako ianze kung'aa. Nyota yako, mtesi wako amekutesa toka siku za ujana wako, leo ametayarika na kuaibika, amevunjika vipande vipande. Yule mama mchawi amesagwa sagwa, amekuwa kama mavumbi, amesagwa sagwa. Kwa msaada wa Bwana tumemkamata, tumempasua. Aonywaye mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitapatikana. Sema na kuvunja shingo yako na kupiga na upofu aliyekuja kushika ndoa yangu na kupasua, achia. Aliyekuja kufunga maisha yangu na kufyeka, achia. Aliyekuja kufunga watoa na kupasua chochote kilichoingizwa kwenye mwili wangu ili kunifunga na kinyofoa, chochote kilichoingizwa ndani ya watoa ili kumfunga na kinyofoa, chochote kilichoingizwa nje ili kumfunga na kinyofoa, pasuka vipande kwa damu na kondoo. Ile sumu ya kichawi na ifyeka, na ifyeka, sindano zao na zipasua pasua, chakula zao na zifyeka. I render them Powerless by the blood of Jesus. Na shuka kwenye ulimwengu wa roho, na shuka kwenye mashimo ya uharibifu, na yapasua pasua malango ya kuzimu, na yapasua pasua malango ya magonjwa yaliyotegewa toa, na yapasua malango ya kuzuia ndoa, na yapasua pasua malango ya kutumikiwa kwenye ulimwengu wa roho, na yafyekelea mbali, vunja vipande vipande kwa damu na kondoo in Jesus. Maana imeandikwa ametuzunguka kwa ukingo pande zote, imeandikwa ametufunga kwa minyororo, tulipolia na kuomba akazuia maombi yetu, lakini sisi ni watu kwenye mamlaka ya damu mwanakondoo. Na fika aliyekuja kutufunga na mpasua pasua, aliyekuja kuzuia mafanikio yetu na kufyekelea mbali, aliyekuja kuzuia ndoa zetu na kupasua, aliyekuja kuzuia kazi yetu na kufyeka na kutafuna na kutafuna na kwa meno ya shaba na kutafuna. Imeandikwa utavunja hekima za wenye hekima, imeandikwa utaharibu akili za wenye akili, na haribu akili za kichawi, na haribu kwa damu na kondoo. Maneno yote yaliyosemwa juu yetu na yadondosha, maneno yote ya mauti na yadondosha, madhabahu zao na zisagasaga, madhabahu za magonjwa na zisagasaga kwa damu na kondoo. Na uwezo wa Yesu leo, achia watu hawa, achia, achia maisha yao, achia kazi yao, maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wake pana uhuru. Na amuru kuanzia leo yoyote anayevizia maisha yao na kufyeka, maana imeandikwa Mungu anatulinda na mitego ya mwindaji na ile tauni inayoharibu. Yoyote anayewinda maisha yetu na kupasua vipande vipande, anayeweka mitego juu yetu na kufyekelea mbali, kama kuna madhabahu yamesalia na yakamata kwenye anga na yasaga, madhabahu ya wafalme na yasagasaga kwa damu na kondoo. Kama kuna mikataba kwenye ulimwengu wa roho ama mikataba kwenye ulimwengu wa damu na nyama, na ivunja vunja mikataba yote na ipasua vipande vipande, achia achia achia. Na jenga madhabahu juu ya watu hawa, na jenga madhabahu ya ushindi, na jenga madhabahu ya kuinuliwa tena, na jenga madhabahu ya imara ya damu mwanakondoo. Yoyote awaye anayevizia maisha yake na mpiga na upofu kwa damu mwanakondoo. Imeandikwa, mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka kando ya barabara, utasonga visigino vya farasi na mpanda farasi ataanguka nyuma yake. Na songa visigino vya wachawi na visonga vichwa vya wachawi, akili vya wachawi na ipasua vipande vipande, maana imeandikwa amekusudia mabaya, lakini Baba amekusudia mema, ili tendeke siku kama ya leo. Yoyote aliyenikusudia mabaya na mdondosha, yoyote aliyekusudia mabaya juu ya watoa na kudondosha, aliyekusudia mabaya juu ya maisha ya watoa na kudondosha, aliyepanga hila mbaya na kufyeka na kufyeka. Imeandikwa amechimba shimo, amelichimba chini sana, atanasa katika handaki alilochimba, na madhara yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Yoyote aliyechimba maisha mabaya juu yetu, yoyote aliyechimba mapando ya magonjwa, leo kwa damu na kondoo na mpasua na mnasa kwenye ubora wake na mfyekelea mbali na mnasa kwenye anga yake na kupasua vipande vipande na kunasa kwenye anga ya giza na kufyeka, vunja vipande, achia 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 kazi yetu, achia anga yetu. Yoyote anayeleta distraction kwenye ulimwengu wa roho na kufyeka, yoyote anayezuia anga yetu na kupasua pasua, yoyote anayezuia ndoto zetu na kupasua pasua, yoyote anayezuia maono yetu ya usiku na kupasua pasua, yoyote anayetufunga akili na kufyeka, na kata kila kifungo cha akili, na kata kila kifungo cha nafsi, na kata kila kifungo cha miguu, na kata kila kifungo cha roho. Umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi. Imeandikwa Yezebeli atawekwa kwenye kitanda cha machungu, na mkamata Yezebeli wa maisha yangu na kufyeka na kufyeka, vunjika vipande. Nafungulisha baraka Baba, nafungulisha gari, nafungulisha mtaji, nafungulisha pesa, nafungulisha mtaji juu ya watoa, nafungulisha magari juu, nafungulisha utajiri kwa damu na kondoo. Imeandikwa ulipowadia utimilifu wakati mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, na zivunja vunja kazi zilizosimama za Ibilisi juu yetu, na zipasua. Achia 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 kwa damu na kondoo. Imeandikwa ukipiga mchungaji lile kundi litatayarika. Na mkamata huyo mchungaji wa giza, na mkamata huyo mfalme wa giza, na mpasua vipande vipande, vunjika kwa damu na kondoo, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Naweka ulinzi juu yangu, naweka ulinzi juu ya mke wangu na familia yake, naweka ulinzi juu ya watu hawa, naweka ukuta wa shaba, naweka madhabahu ya chuma, naweka madhabahu ya damu na kondoo. Hakuna yoyote atakayeshika chochote chao kwa damu na kondoo. Nataka tumalizie tukiweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, tuweke sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote atakayeshika jina lako, yoyote atakayeenda Kukushtaki kwenye madhabahu ya giza, na amuru moto utoke juu umteketeze, umfyekele mbali. Sema katika jina la Yesu Kristo, naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, naweka muhuri wa damu mwanakondoo. Yoyote atakayepeleka kuzimu jina langu, yoyote atakayepeleka vazi ama chochote ambacho kinanusu mimi kwenye ulimwengu wa giza, na amuru apasuke vipande vipande, na amuru avunjike vipande vipande. Nafuta jina langu kwenye vinywa vya wachawi, nafuta jina langu kwenye ukuta za magonjwa, nafuta jina langu kwenye ukuta za madhabahu za giza, nafuta. Akitokea mtu akimtaja mtu wangu, akitokea mtu akimtaja watu hawa, na amuru kuanzia leo apasuke vipande vipande kwa damu na kondoo katika jina la Yesu. Anza kuweka sheria, eka sheria kwenye ulimwengu wa roho. In Jesus, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele Jehova. Imeandikwa Jehova, wewe ndio Mungu unayeponya magonjwa. Imeandikwa Jehova, umetufanya kuwa boma, umetufanya kuwa mji wenye boma. Imeandikwa Jehova, umetufanya kuwa ukuta wa shaba. Imeandikwa Baba, umetufanya kuwa Baba, umetufanya kuwa nguzo ya shaba, nguzo ya chuma katika jina la Yesu Kristo. Navaa mamlaka kama Baba, navaa mamlaka kama damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka kama mtu kwa wakati wake. Naweka ulinzi juu yetu, naweka ulinzi juu ya watu hawa, naweka ulinzi wa damu ya mwana-kondoo. Kama kuna madhabahu imesalia, na isaga saga, na ipasua vipande vipande, vunjika kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tumeomba haya Jehova Baba, tukiinuka tena, maana Baba umetuinua sisi, tunakaa na wafalme, tunakaa na wafalme kwa damu ya mwana-kondoo, tunatawala utajiri na mali ni zako, tunapokea hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri, tunapokea kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name tumeomba haya Baba